Alipotengeneza ile connection na akakata connection na madhabahu ambayo sio sahihi, connection na maeneo, ardhi ambayo imefunga vitu vya kwao, akafanikiwa. Ndio huyo baba amefungwa Kigoma, anaishi Dar es Salaam, hawezi kuolewa. Agano na mkataba wa ndoa yako Arusha, alafu unaishi Dar es Salaam, utapata mpenzi wa kwanza ataondoka, wa pili ataondoka, hata kama ameokoka anaweza kaondoka na mbele yako kamwangalia. Ndio maana unakuta kuna walokole wengi wanasema mimi nimeokoka, nimeenda kanisani lakini nateseka. Nisikilize, Yakobo alikuwa ni zaidi ya mlokole. Yakobo katokewa na Mungu hivi. Yakobo ameona malaika hivi, akatengeneza madhabahu bila nabii, lakini bado akakaa miaka 14 na akakosa ndoa. Ndoa ikamsumbua, bado akarithi vitu kutoka kwa Ibrahim vya kuwa na wanawake wengi, bado mtoto wake akalala na mke wake mdogo. Kuna kitu alimisi baada ya kupata hiyo neema ya Mungu yakaondoka. Yakobo akiwa anaishi pale, ndani yake alijengewa hofu kwenye lile eneo kwamba ukienda kwa baba yako kule kwenu, kaka yako atakuua. Kilichokuwa kinampa Yakobo hofu sio Mungu, ni ardhi alikuwa anaikanyaga. Kacheki maisha ya baba mkwe wake, kuna namna alikuwa anaishi hivyo. Unajua ile hofu, baadaye alianza kumhofia Yakobo. Baadaye alikuwa anaishi kwa Yakobo wa mashaka. Kuna wakati mwingine kuna watu wanatumia vitu vyako kwa sababu wanakujua kuliko unavyojijua kile kitu ulichobeba ndani yako. Siku ukijua ulichokibeba ndani yako na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, hautajiona wa kawaida.
Yes.
Hautajiona wa chini.
Yes.
Hautaendelea kuishi kama unavyoishi.
Yes.
Kuna wakati mwingine maisha